Agasti 21, 2024. Mimi naitwa Dan Kaboma, the Icon mwenyewe, lakini karibu sana. Hii ni exclusive interview kubwa na nyingine pia inaendelea kuruka kupitia Papa Icon TV. Nipo na Dr. Idris Mohamed. Yeye ni mtaalamu wa tiba za kiasili na tuko naye tena leo kwenye exclusive interview kubwa ya Icon TV, na tuna mengi, ni mwendelezo wa mambo mengi mazuri ambayo yeye mwenyewe anaendelea pia kuyafanya. Mambo vipi kwanza?
Ni salama kabisa, naendelea salama.
Unaendeleaje? Nimefurahi kukuona tena.
Nashukuru, hata mimi nimefurahi kukuona.
Kazi zinaendeleaje?
Kazi ni nzuri na kwa kweli nashukuru Mwenyezi Mungu. Ndio.
Sawa. Natamani nikuulize kwanza, nisema kwamba nikipata nafasi ya kukutana na wewe tena nitakuuliza tangu umeanza shughuli zako mpaka umefikia hapa, nini unaona?
Mpaka sasa hivi nimeshapiga hatua kubwa sana. Unajua, ukiwa mganga mkweli na mtu unayenyosha vitu haiwezi kuleta shida yote katika maisha. Kwa hiyo niko nafanya kazi vizuri na watu, na ndio maana mpaka leo nipo, ndio nazidi kupambana, Mungu anazidi kutia baraka zake. Ndio.
Bado naona changamoto ambazo nakumbana nazo kuziona zile ambazo zinazungumzwa, lakini pia komenti mbalimbali. Watu wanadhulumiwa sana kupitia tiba za kiasili na kupitia wewe kwa ujumla wake. Unaziona hizo komenti, unazipata hizo komenti, na nini unafanya baada ya kuona watu wanatapeliwa? Kwa sababu si watu wote wanaamini masuala ya tiba za kiasili, lakini wale ambao wanakuwa wanaamini, baadaye wengine wanakuambia tunadhulumiwa, tunadhulumiwa, tunadhulumiwa. Watu wanadhulumiwa kupitia wewe.
Nashukuru sana kuuliza swali hilo. Nafikiri hata interview iliyopita niliwahi kuambia watu wawe makini sana juu ya hawa waganga wa sisi ambao tunajitangaza katika mitandao. Kuna wengine sio wa kweli. Unajua sisi wa kweli ishafika mahali kutokana kwamba sifa zetu zinachafuliwa kutokana kuna watu tu wapumbavu, waganga wajinga wajinga ambao wako kimaslahi zaidi, wanaamua kutuharibia kazi yetu. Hivyo basi nawaambia Watanzania na nje ya Tanzania, dunia kwa ujumla, sasa hivi janga la utapeli limekuwa ni kubwa sana. Hivyo basi kama awali nilivyoweza kusema, niliwaambia unavyomtafuta mtu, kwa mfano unanitafuta mimi, hakikisha namba yangu inakuwa ni ya kwangu nitakavyokutajia, na hakikisha unaniona live. Mimi mara nyingi sipendai kufanya kazi na mtu bila kuniona live. Nilishaambia usimtumie mtu ambaye amekwambia usimtumie mtu ambaye amekwambia umtumie hela bila kumuona. Kikawaida lazima mtu umuone. Ukimpigia simu akwambia sasa hivi niko busy, nataka nikuone live, niko busy, basi huyo sio mtu sahihi. Huwezi ukawa busy kwa mteja wako. Lazima unapotaka kuchukua hela ya mtu lazima uwe live, muonane na yeye ajue kwamba anafanya kazi na mtu wa aina gani ama anafanya kazi na mganga wa aina gani. Hata hao wateja wenyewe nawasihi na nawaambia tena, matapeli ni wengi. Sasa hivi watu wanakodi magari kama nilivyowaambia mwanzo. Unakuja kwa mganga unakuta kuna gari za kifahari. Umeelewa vizuri? Kumbe kakodi. Unakuta watu wanajitangaza kwa mtandao, kasaidia kwa mganga. Mimi naitwa nani, nimesaidia kwa mganga fulani, nimefanya mambo makubwa, nimetengeneza sijui mayadi ya magari, nimetengeneza sijui viwanda. Ulishai kuona wapi mtu anakwenda kuchukua utajiri kwa mganga anajitangaza? Hiyo ni uongo. Hiyo yote ni maarifa na wanatengeneza jinsi gani ya wewe kukuvuta mteja. Yote haya epukana nayo. Mnaona vizuri? Watu wanatakiwa waepukana nayo maswala. Ndio.
Okay. Nataka pia nifahamu hapo.
Ndio.
Wataalamu wa tiba za kiasili wengi, kwanza kuna mtu anashangaa, yani unawezaje kumpa mtu tajiri wakati wewe mwenyewe sio tajiri?
Vizuri sana. Ni kweli, ni swali zuri sana. Sasa iko hivi. Kwanza asili yetu ya dawa zote tunazoziona hizi, asili huwa haikai kwenye nyumba za maana. Ukiona tunajenga nyumba za bati, tunaweka ofisi kwenye nyumba ya bati, maana yake tunakiuka masharti. Mara nyingi nyumba inakaa kwenye nini? Mara nyingi dawa zinakaa kwenye nyumba za miti, za kukandikwa na udongo. Umeelewa vizuri? Zinakaa kwenye nyumba za nyasi. Dawa ndo zinatoka huko. Lakini pia sasa hivi utandawazi umeshakuwa ni mkubwa sana. Kwamba watu zamani unaweza ukaenda kwa mganga ukakuta ni wa kawaida tu, lakini nyumbani huko anafanya mambo makubwa. Kwa mfano kama mimi na ng'ombe nyingi. Leo hii ningekwambia na ng'ombe karibia 500 600 huko, unaweza kuamini?
Ziko wapi hizo ng'ombe?
Ziko tunazo Morogoro, Mlimba huko. Niko nimewekeza Mlimba, zingine nimewekeza Mwanza.
Sehemu za Shinyanga, na nimejenga nyumba Shinyanga, nimejenga Mwanza, umeelewa uzuri, nimejenga Dar es Salaam, umeelewa uzuri. Sasa lakini sasa mimi ni mtu ambaye sio kwamba na vitu vyote lazima niwe navyo hapa. Sitaki mimi mtu kumshawishi aje afanye na kazi na mimi baada tu ya kufika hapa kaona gari, kaona nyumba, hapana. Mimi mtu anataka alizie mwenyewe kwa moyo wake mwenyewe. Na mganga sahihi kama sisi waganga ambao tumeelekezwa na wazazi wetu, haturuhusiwi mganga, haturuhusiwi mteja kumshawishi kufanya kazi. Ina maana alizie mwenyewe kwamba mimi nimelizia kufanya kazi na wewe na nimekuamini dokta. Ni kama ninavyosema matapeli wengi. Bwana, mimi nasema kitu kweli. Nyinyi matapeli, acheni kutapeli watu. Acheni kazi yetu tufanye sisi ambao asili hii tumebarikiwa na Mwenyezi Mungu, asili hii tumepewa na wazazi wetu, asili hii ambayo ya ndani ya damu. Matapeli ni wengi sasa hivi, acheni kutapeli watu mpaka mnatuharibia jina sisi. Kiasi kwamba unaonekana kila mtu ni tapeli, mpaka wanatumia picha zangu mimi, wanatumia picha zangu, blog zangu zile za mwaka juzi, wanaweka clip dakika 2-3 ambazo nimevaa kaniki nyeusi na nyekundu, wanaweka namba zao pale, kila mtu anatumia. Ni nyingi nyingi, zinatembea FB, zinatembea Instagram, nyingi sana. Hivyo basi ase ile clip sio ya kwangu. Sawa, picha ndio inatumika ya kwangu kutapeli watu. Kwa sababu mimi ni watu nilikuwa na wana followers wengi. In short watu walikuwa wananitafuta wengi, ndio maana matapeli walichukua nafasi ya kuona kwamba huyu jamaa anaaminiwa, huyu jamaa ni mkweli. Umeelewa vizuri? Ndio maana wakachukua clip. Pia baada ya watu kuwaelekeza kwamba sasa hivi kuna utapeli mkubwa, ile clip iliyopita, mimi nilipata kesi kubwa sana. Matapeli walikuwa wananipigia simu, bwana wewe ungefanya kazi kwa nafasi yako, kwa nini utuharibia kazi yetu? Na sisi tukaribia. Mpaka ikafika mahali kwenye clip yangu walivyosema kwamba wataniharibia, wakawa wanaingia kudai kwamba wao nimewachukulia fedha. Na wakimaliza kuniharibia hivyo wananipigia simu, umeona, ingia YouTube sasa hivi tumeshakuharibu, nimesema wewe nimekuja kufanya kazi na wewe na nimefanya nini na umechukua pesa yangu. Mwisho siku kweli wameniharibia kwa sababu eti tu kisa kwamba watu nimewafunua kwamba nakwambia bwana kuna watapeli sasa hivi wana mbinu kila namna jinsi gani kukuchukulia fedha zako. Kweli walinifuata na kuniharibia kweli kwenye nani yangu, kwenye blog yangu, na bado wakarudi kunipigia simu. Lakini nikasema mimi kwa sababu mimi Mungu ndo kaniteua kufanya kazi hii. Mungu kanijalia, wazazi wangu nimekuwa wakifanya hii shughuli mpaka nakabidhiwa. Kwanza bila kusahau hapo, tuambie Watanzania na nje ya Tanzania, dunia kwa ujumla. Mimi naitwa Dr. Idrisa Mohamed Melezo Lumumba, lakini sasa hivi ni nimeongezewa daraja. Mimi ndo naitwa Chifu Lumumba. Chifu Lumumba.
Kwa sasa hivi unaitwa chief.
Chifu Lumumba, nimeongezwa ni kwa sababu mimi sasa ni mtawala wa kutokana na sehemu yetu au kabila letu, ama ni sehemu ya watu ambao ukoo wangu na ambao mimi nimezaliwa.
Kwa nini unaitwa chief?
Mimi ndo chifu mwenyewe sasa hivi. Kwa hiyo nimeshasimikwa daraja, sasa hivi naitwa Chifu Lumumba. Ukiachia jina la dini yangu Dr. Idrisa, mimi sasa hivi naitwa Chifu Lumumba. Umeelewa vizuri? Kwa sababu nimekuwa mteule kwa mara nyingine tena, kwa hiyo nimepanda daraja na kila mwaka tunapandaga daraja. Kwa hiyo mimi sasa hivi nimepanda daraja, sasa hivi naitwa Chifu Lumumba.
Kwa hiyo chama chenu cha wataalamu wa tiba za kiasili, kimfano hawa ambao wanadili na masuala ya kiutapeli, huwa hawachukuliwi.
Ni ngumu sana. Ni ngumu sana.
Kwa nini ni ngumu?
Ni ngumu kwa sababu hawa watu wakimaliza kukutapeli namba wanabadili. Umeelewa vizuri? Anatumia nyingine tena. Akimaliza kutapeli anabadili, anavunja line. Na mbaya zaidi wanasajili kwa majina tofauti. Wasajili wa majina tofauti tofauti. Umeelewa vizuri? Pia hawa watu kuwakamata ni ngumu, isipokuwa kuwakamata sio suluhisho. Unaweza kukamata leo mwingine, lakini kesho bado mwingine ataibuka. In short ni kwamba hakikisheni unadili na unafanya kazi na mtu ambaye umemlenga. Umeelewa vizuri? Ukinipigia mimi katika namba yangu, pia tamani kuniona live. Umeelewa vizuri kwamba dokta bwana kweli nimekuona ndo huyu, hata namba yangu mimi nimesajili Chifu Lumumba. Sawa, namba yangu yote nitakayotaja sasa hivi nitataja namba hiyo moja tu kwa sababu sitaki watu kuwachanganya tena. Nitataja namba hiyo ya Voda peke yake ambayo nitakuwa na namba moja kwa sababu utapeli umeshakuwa ni mwingi. Namba yangu ni moja tu, nitairudia ile ile moja kwa sababu ya kuepuka utapeli. Sitaki Tigo, sitaki Airtel. Sasa hivi nitataja namba moja. Na ukitaka mimi kufanya kazi na mimi, nipigie simu tuelewane, na unipigie live unione, je, namba ni sahihi ni ya kwangu na mimi unataka kufanya naye kazi ni mimi. Umeelewa vizuri? Hata namba yangu nimesajili, ukiingia tu hata ukimaliza kuichukua hapo, angalia Lumumba. Umeelewa vizuri? Imeandikwa Lumumba Abilei Abilei Luchagula Lumumba. Kwa mimi naitwa Chifu Lumumba, namba yangu hiyo. Kwa hiyo usije ukatapeliwa hata na mtu kwamba labda clip yangu leo wameidukua, wameifanyia namna gani, alafu wameweka namba zao wakadanganya labda namba imebadilishwa. Namba yangu nitataja moja hapa. Ndio.
Okay. Sasa natamani kujua Idris, kipindi cha nyuma ulinielezea matatizo mengi, vitu vingi sana huwa unavyovitibu. Natamani kujua, hatujafanya interview muda mrefu pia sana, hatimaye leo tumeweza pia kukaa na wewe. Kuna vitu vingine vipi ambavyo unaweza kuonyesha Tanzania ambavyo unavifanya wewe sasa?
Kwanza tulionyesha jinsi gani moto unawaka hapa, lakini watu wakasema umeeditiwa. Leo tutataka tuwashe live namna gani unavyowashwa. Pili, mabadiliko yapo kwenye pete, lakini pete inatoa fedha, lakini sasa hivi nimekuja kivingine.
Ile ambayo ilikuwa inatoa pesa.
Mwanzo ilikuwa na madaraja matatu, sasa hivi na madaraja mawili tu. Umeelewa vizuri? Pia ile pete ina sifa kuu nyingi sana, nitaelezea kidogo ile pete. Hii pete sio ile Kaziro Mshungi, sawa? Hii sasa hivi imetengenezwa mpya, Jinja Kamtupe. Inaitwa Jinja Kamtupe. Umeelewa vizuri? Jinja Kamtupe, njoo chukue leo. Mtu yote uliye na shida njoo chukue, achana matapeli. Kuna pete na aina ya pete. Aina ya pete ni zile wanaotoa matapeli, lakini pete ni hizi ambazo mimi nakuonyesha leo hapa. Na hizi pete hazipatikani kila siku, tunatoa mwaka hadi mwaka. Kwa mfano mimi Chief Lumumba, mwaka huu nimepewa pete 300 tu. Na zikisha pete 300, maana yake zikiniisha mimi, kama mzee bado anazo, bidi nipige simu kwa mzee anipatie, babangu mzazi. Kama zikiwa zimeisha, maana yake zimeisha, tutakwambia kwamba subiri mpaka tutakapotengeza, maana mwaka mwingine. Umeelewa vizuri? Lakini mwaka jana nimebakiwa na pete 5 za mwaka jana, hizo pia kidogo sadaka ishapungua. Umeelewa vizuri? Lakini pia furaha zaidi iliyoko juu ya pete hii Jinja Kamtupe, furaha ya kwanza kabisa, ukija hapa, kitendo cha kufika wewe hapa, tumeelewana, unaanza kutoka na pesa zako hapa hapa. Tunaelewana vizuri? Umeelewa vizuri? Tunavyofanya mfano hapa, tunafanya mfano, pesa zile zinazotoka ni za kwako. Sawa, inatokana kwamba umechukua namba 1 ama namba 2, inatokana na fedha zinazotoa. Tunavyoanza kutoa hapa, siku ya kwanza umefika, tunatoa fedha, ninakukabidhi pesa zako. Maana yake nitakufundisha jinsi ya kuitumia na wewe utafanya kwa vyako, utatoa mara ya kwanza, utatoa mara ya pili, ya tatu. Baada ya hapo sasa, zile fedha unaondoka nazo kama pesa zako. Yaweza kuwa sadaka ulioitoa hapa, sadaka yako. Yaani unaweza ukazalisha hapa hapa na ukaondoka na pesa zako. Yaani ukija unachukua pesa zako. Sio kama mwanzo unapewa tu nani unaenda nani huko. Unapewa mfano hapa na mzigo wako wa fedha unabeba. Unaona sasa ilivyo? Pia hii ina sifa kuu tatu muhimu sana. Kwanza kumbukeni, hii haina mwendelezo wa miaka milele, hapana. Hii nawapeni kama mtaji watu ambao hamjiwezi. Mtaji maana ya kwamba ni nini? Hii pete Jinja Kamtupe miaka yake ni 5 mwisho. Sawa? Ya kuweza kuzalisha fedha. Baada ya miaka 5 nguvu inaisha. Inabaki na sifa kuu mbili. Kwanza, hii inakulinda dhidi ya wachawi, dhidi ya wezi, vibaka na majambazi. Tembea na hela zako muda wote. Pili, biashara yote utakayoianzisha itakufanya wewe uwe maarufu zaidi kibiashara na mambo yako yatanyoka. Kila biashara utakayoiweka haitoweza kukaa, tutaondoka. Na pia itakuzalishia fedha. Umeelewa vizuri? Na mambo kede kede mengi. Lakini pia hii ina hisia. Ukitaka kupita njia kama si nzuri, kuna namna wakinipigia nitawaelekeza. Hii ina namna, ina machale. Ukitaka kupita njia isiyokuwa sahihi na kukataza. Ukitaka kupita sehemu isiyokuwa sahihi na kukataza. Pia tuliahidi kutoa maji live. Leo watayaona hapa pindi ambapo tutakapoandaa muda wa kutoa maji. Kwa sasa hivi bado tuna mambo mengine tu tunajaribu kuelekezana. Umeelewa vizuri? Lakini pia bila kukosa dawa za mivuto zipo. Kutaka kupanda cheo, una kisukari, una pressure, nguvu za kiume, umeelewa vizuri? Fungus ya ukeni, fungus za umeni, umeelewa vizuri? Bila kusahau kama wewe umetafuta mtoto kwa miaka mingi haukuwahi kupata, dawa ya uzazi ipo. Umeelewa vizuri? Ni kuna dawa nyingi nyingi nyingi. Mazindiko. Leo zindiko hili naenda kurudisha tena hapa.
Jinsi moto unavyowaka na nini na nini. Umeelewa uzuri? Acha hizi ambazo wananunua na kurekebisha, lakini hii na kuwashia live hapa hapa kutumia hizi zangu unavyoiona kama hii nitaonyesha live hapa. Umeelewa uzuri? Ndio.
Mimi nataka sasa tuanze moja kwa moja Idris. Najua tuna mambo mengi tunataka pia kuzungumza, lakini natamani tuanze moja kwa moja ili Watanzania pia waweze kuona hivyo vitu ambavyo unaweza pia kuvifanya sasa.
Haya, sawa, asante sana. Mimi nitaanza kwanza, tutaanza na moto hapa, jinsi moto unavyowaka. Haya, sasa tunaenda kuonyesha kwa sababu watu walisema nirudie wateja wangu jinsi na moto unavyowaka kupitia hizi hirizi zangu. Kingine kuonyesha Watanzania jinsi wewe ulivyo na maajabu. Onyesha Watanzania jinsi ulivyo na maajabu. Wewe ni zindiko. Mtu yoyote aje akuchukue. Mtu yoyote aje akuchukue akazindike nyumba yake. Hamna mchawi, hakuna chuma ulete. Naweka na hii kwa ajili ya kuonyesha Watanzania. Onyesha na hii tena. Haya, tuna haya. Haya, angalia, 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 angalia. Umeona? Sasa walisema kwamba tuna edit. Sasa nawasha na hii wake hii. Huu ni moto. Unaona huu? Huu ni moto huu. Watu walisema tuna edit moto. Sasa hivi sasa nimewasha live. Huu ni moto unawaka hapa leo. Haya. Ndio. Njoo chukue zindiko, uzindike nyumba yako. Wachawi wapiti, chuma uleta wapiti kabisa, wala wezi, wala vibaka, wala majambazi. Kwenye hii zindiko ni hatari, utakuta ameungua nje.
Niambie sasa, tayari umeshatuonyesha kitu cha kwanza iko moto ambavyo umeweza pia kuwasha.
Ndio.
Na of course Watanzania pia watakuwa wameona the way ambavyo umewasha huo moto.
Maana
Niambie sasa nini kinafuata?
kinafuata sasa hivi pete nilivyosema itakuwa na maajabu. Unaona hayo maji hapo? Maji yatabadilika kuwa mercury. Uwezo wa pete hii inabadilisha maji kuwa mercury.
Iko wapi hiyo pete kwanza
Pete hizi hapo unavyoziona hizi zote nizo nimevaa mwenyewe, natumia mwenyewe.
ambazo umevaa?
Sawa, ndio atakayofuata hata mtu mwingine. Tukishatoka hapo, na wewe nitakupatia jinsi utaweka humu kwa ajili ya kuonyesha Watanzania jinsi gani ninavyobadilisha. Mimi mikono yangu nitaweka yote humo kwenye maji. Mikono yangu hii maji itaweka moja moja na pete, ndio utaona jinsi ninavyobadilisha maji.
Waonyeshe kwanza hiyo mikono yako the way ambavyo ilivyo, ili isije kuwa wakaona labda kuna rangi yoyote ambayo imewekwa ndani.
Haya, tayari.
Okay.
Ndio.
Sasa twende kutuonyeshe the way ambavyo rangi inaweza kubadilika.
Tanzania, angalieni. Jinja kamtupe, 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 jinja kamtupe. Onyesha Watanzania, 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 onyesha Watanzania maji yanapobadilika. Onyesha Watanzania, onyesha Watanzania, onyesha Watanzania. Nafikiri umeona. Ndio.
Kingine kinachofuata
Kinachofuata sasa ni wewe ni kukupa pete moja hapa. Hii hapa pete.
hii ndio ambayo mimi natakiwa pia niitumbukize.
Hii hapa. Hii hapa.
Okay.
Tumbukiza tu. Haya. Shika vizuri, shika tu vizuri.
Kwa ni kitu.
Shika hivi, shika hivi.
Okay.
Jinja kamtupe, jinja kamtupe, tumbukiza.
Naitumbukiza.
Tumbukiza. Umeona?
Okay.
Angalia. Angalia maji yanabadilika. Angalia maji yanabadilika. Angalia maji yanabadilika. Umeona vizuri? Angalia maji yanabadilika.
Okay.
Kwa hiyo tutoe na hii nani? Angalia maji yanabadilika hapa. Umeona hii? Unaona hii? Unaona hii? Inatengeneza mercury. Hii pete ni hatari. Inaweza kuvuta mercury, inaweza yani ina kila kitu, maajabu mengi. Ndio. Angalia pete inavyotoa maji. Angalia pete inavyotoa maji hapa. Angalia maji inavyotoa. Angalia, angalia. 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 Bado onyeshi, bado sijaona maji, bado. Bado, bado, bado maji sijaona. Bado. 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 Nataka utoe maji mengi, nataka utoe maji mengi. Jinja kamtupe, toa maji mengi, toa maji mengi. Usifoke, taratibu, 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 taratibu. Foka tena, foka, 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 foka. Foka. Foka.
Foka. Foka. Haya, nataka utoe maji, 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 nataka utoe maji mengi. Nataka utoe maji. Toa maji, toa maji, toa maji. Toa maji. Toa maji. Haya, basi inatosha. Nafikiri nimeshaona. Pamelowana hapo. Pamelowana. Inatosha.
Okay, niambie sasa Idrisa, tayari watu wameshaona kila kitu ambacho umeweza pia kukifanya hapo. Nini chengine kizuri?
Hii pete yetu bado inafoka, umeona? Bado inafoka, maana bado na ghadhabu. Unaona palivyolowana?
Kwa nini nafoka?
Inafoka kwa sababu yani hii imetengewa mahususi kwa ajili ya kazi. Nataka ifoke zaidi kidogo kama mara tatu hivi, mtaona nitakavyofoka hapo. Chinjaka mtupe foka. Foka. Naomba foka. Foka, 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 foka. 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 Naomba foka, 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 foka. Foka, foka, foka. Bado foka. Foka bado, bado, bado hujaona Tanzania foka. Onyesha kwamba unaweza. Foka, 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 foka. Bado foka, foka, foka. Jinja kamtupe foka, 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 foka tena. Foka mara mwisho. Foka mara mwisho. Foka mara mwisho. Tena, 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 tena. Foka, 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 foka. Foka tena bana, foka. Basi inatosha, inatosha, inatosha. Inatosha, inatosha. Inatosha, inatosha. Inatosha. So umeona inavyofoka. Yaani manake hii ni hatari. Yote haya tunajaribu kuonyesha Watanzania kwamba kuna pete na aina ya pete. Hiki kitu kinaonyesha live. Bana, inatosha. Inatosha, inatosha, inatosha. Nimesha kombe inatosha. Unajua kwa nini nimefurahi? Hii pete na maajabu makubwa sana. Inaweza kufanya mambo makubwa ambayo mtu mwenyewe akabaki anashangaa. Angalia jinsi inavyofoka hapo, manake na ghadhabu. Umeona vizuri? Hii ni pete, sio aina ya pete. Hii inapatikana mwaka hadi mwaka. Zikiisha manake tunatengeneza mwaka hadi mwaka. Kwa hiyo nikipewa mimi kama nilivyopewa 300, zikiisha ndani ya siku hizo, manake siruhusu tena kutengeneza pete mpaka ifike mwaka tuende tukatengeneze, tuje tena tuwatangazie Watanzania kwamba zimetoka pete zingine. Lakini hizi pete za hovyo hovyo zinapatikana kwa matapeli kila siku. Umeona vizuri? Lakini pete zangu mimi mwaka hadi mwaka. Lakini bila kusahau namba yangu. Namba yangu ni 0768960040 ya Voda hiyo. Narudia tena 0768960040. Nataja mara ya tatu tena. Namba yangu ni 0768960040. Namba yangu ni moja tu. Ndio, ndio.
Okay. Kwa hiyo hiyo ndio namba ambayo wanaweza kukupata pia kupitia kwenye nini WhatsApp.
Kabisa kabisa, hiyo ndo namba yangu, unaweza kunipata WhatsApp muda wote, iwe usiku mchana. Sasa hivi nitajitahidi kuwa muda wote online. Nitajitahidi kuwa muda wote online, utanipata muda wote online bila wasipiga usiku, muda wote piga, nitakuwa niko online. Ndio, ndio.
Okay. Chingine Dr. Idris. Ukituambia nakumbuka kwamba utatutolea pia pesa.
Nitatoa fedha. Ya, nitatoa fedha.
Na natamani kuona the way ambavyo unaweza kutolea pesa sasa.
Haya, sawa, asante sana.
Unaweza sasa kutuonyesha the way ambavyo unaweza kutolea hizo pesa sasa.
Ndio, leo kama nilivyoweza kuambia, utofauti wa hii pete ni kwamba ina uwezo mkubwa sana. Mwanzo tulikuwa tumetengeneza pete ambayo ilikuwa na unaweza kufanya ukiweka 10,000 unaweka 10,000 tu. Hata ukienda nchi za nje manaka haikusaidii. Lazima urudi Tanzania ndio uzalishe. Lakini kwa pete hii sasa hivi imeboreshwa. Ukiweka shilingi 10,000 ya Tanzania unazalisha fedha zako unavyotaka. Lakini unaweza ukatoka hapo ukaenda Kenya ukazalisha na pesa ya Kenya. Unaweza ukaenda popote nchini ukazalisha kupitia pesa ya nchi hiyo. Unaweza ukatoka hapo ukaenda Marekani ukaweka dola ukazalisha, na ukitoka ukija hapo unaendelea na kazi kama kawaida. Kwa hiyo sasa hivi unaweza ukaenda popote pale, iwe nchi yoyote, ukachukua pesa ya pale nchini ukazalisha. Kwa hiyo tofauti ni mkubwa sana. Kwa leo mimi sitatumia shilingi 10,000, nitatumia shilingi 1,000, ambayo 1,000 yetu ndio hii hapa. Hii 1,000 hii. Umeelewa vizuri? Natumia hii kwa ajili ya kuzalisha fedha. Kidogo utofauti kidogo nataka nionyeshe.
Natamani uonyeshe hicho kitenga kabla ya nani.
Nitaonyesha kitenga.
Wasije wakasema kwamba umeweka pesa.
Jamani. Angalieni.
Sawa? Angalieni. Umeona? Na leo nitaonyesha jinsi ilivyo. Angalieni na wewe unaona nafikiri. Kila kitu hamna. Sawa? Sasa tunaweka. Na angalieni tena kabla sijarudia. Mara ya kwanza watu walisema aliweka nguo. Na ile nguo huenda kulikuwa kuna hela katika hiyo nguo. Angalieni.
Kwa safari hakuna mambo ya nguo.
Nguo nyeupe ni lazima kwa sababu hii pete lazima uweke nguo nyeupe, lakini wataona kile kipindi kile tuliweka nguo kubwa sana. Lakini sasa hivi tutaonyesha kitambaa kwa upande mwingine hadi mwingine. Umeona? Hamna kitu humu. Peupe. Umeona? Shika kidogo. Angalia. Hamna. Hamna kitu.
Mimi naona.
Na wewe unaona hamna kitu. Na kingine sasa ni hiki kitambaa. Hichi kitambaa. Shika na wewe kitambaa hiki ukione. Umeona? Haya, sasa shikilia hii hela.
Hii hapa 1000.
Sasa hii kitambaa chetu tunakizungusha, tunakikunja. Sawa? Pande zote hamna hela. Sawa? Tunakikunja tena. Tunakikunja tena mara nyingine. Sasa tunaweka. Tunaweka. Kitambaa chetu tunaweka kitambaa hiki. Sawa eh? Na haya manguo nguo niweke pembeni. Kila kitu niko wazi hapa. Sasa nadumbukiza hii hela.
Yetu ni hii hapa.
Sawa eh? Naweka. Haya. Sasa nashikilia hapa kidogo pete yetu hii. Hii iliyotoa maajabu hapa ya kutoa mercury maji, yakatoa mercury yakawa mekundu, na ndio hii iliyofoka ikatoa maji hapa ikazidi kufoka zaidi. Hii unaitumikisha jinsi unavyotaka. Inaitwa Jinja Kamtupe. Jinja Kamtupe, njoo chukue leo mtaji kupitia hii. Ukija hapa kwa uzuri wa ipindi nimeshaambia, ukija hapa, ukishafika unachukua pete yako na unaanza kuzalishia hapa na pesa zako unapatia hapa kabla ya sehemu yoyote. Tumeshaelewana vizuri? Haya, salongo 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 salongo. Sasa hii tunaanza kufua. Sawa na pete yetu. Salongo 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 salongo. Ngoja niwaonyeshe Watanzania jinsi mambo yalivyo makubwa humu, kwamba ni kuna mambo makubwa zaidi. Haya. Haya, tunaanza kutoa sasa. Haya, na hapo kidogo. Haya. Tunaanza kutoa. Nafikiri watu wanaona. Tunafunga tena. Tufunga kidogo. Tunafunga tena, tunasubiri zingine zije. Yaani unakuwa una haraka. Haya, dakika moja. Watanzania njoni mchukue pete, achaneni na matapeli. Na matapeli nyinyi mnatuharibia kazi. Tunashindwa kufanya kazi vizuri sisi ambao tumebarikiwa hizi makalama. Acheni kutapeli watu. Tunafungua tena. Tuko pamoja eh? Haya. Tena. Haya. Natoa tena. Haya, kuna hela nyingine humu. Kwa tuangalie. Bado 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 bado. Una wasiwasi. Haya. Angalia vizuri. Angalia vizuri. Unaona hii? Haya. Umeona? Unaona hizi hela? Unaona hizi? Unaona hizi? Unaona hizi? Unaona hizi? Hizi ni hela tupu hizi. Umeona? Haya, tumeshamaliza. Ah, bado zipo. Haya. Hii pete ukichukua unafurahia maisha yako safi kabisa. Haya. Na kitambaa chetu ni hiki hapa. Kitambaa chetu ni hiki hapa. Na humu tumebaki na pete yetu Jinja Kamtupe, tunaiweka hapa. Mfalme huyo. Mfalme wa pete na pete.
Watu wanasema eti oh, hamnaga pete ambayo unatoa hela. Sasa wanawadanganya kutoka na imani yao. Wengine wengi ni wanaenda kwenye imani za ajabu, wanaenda kwenye makanisa ajabu ajabu, wanaambiwa bwana, hakuna pete kama hii ya kutoa hela. Zipo, hii hapa. Jinjaka mtupe. Njoo uchukue leo ubadilishe maisha yako. Na humu kama tulivyosema humu tumemaliza humu, hamna kitu. Hamna kitu tena humu.
Na natamani sasa uambie Watanzania ni namna gani pia wanaweza kuendelea kukupata Dr. Idris. Kwa sababu wale ambao wenye matatizo mbalimbali, kuna Watanzania wengi wana matatizo mbalimbali.
Kama
Ukiachana na haya ya pete, kuna matatizo mengi ambayo walikuwa nayo. Natamani waambie namna gani ambavyo wanaweza wakakupata.
kwanza mimi ningependa kusema kitu kimoja. Jamani, mlioko ndani ya Tanzania hii, nje ya Tanzania, ukiitaka hii pete unaipata. Watu wangu walio wengi wa nchi za nje natumia kwa njia
Hivi hizi pesa zinaweza zikawa kama ni kiasi gani labda?
hizi pesa ni nyingi sana. Nyingi mno, kwenye kama laki ngapi, 300,000 hivi. Nyingi sana.
Elfu moja moja ambazo zimetoka.
Nyingi sana. Nyingi sana. Nimekadia lakini nyingi zaidi. Hata tungetaka kuzidi kutoa, tungezidi kutoa tu. Yaani yenyewe inatoa tu. Yaani maana yake inatoa tu. Lakini nawaambia watu wangu wa nje kama kawaida nawasafirishia kwa njia ya DHL. Ndo kampuni ambayo nawasafirishia kwenda nje. Kwa hiyo ukitaka hii pete kama kawaida, wateja wangu mnaipata, watu wa nje mtaipata hii Jinjaka Mtupe kama kawaida, ipo. Ni pete safi itakayoongoza maisha yako, kila kitu maisha yako yatakwenda safi.
Na masharti.
Masharti haina. Hii haina masharti, ni usafi, kuwa msafi tu. Inabidi uwe msafi muda wote.
Usafi wa nini umezungumza?
Yaani usafi wa mwili na nguo. Unakuwa umependeza, sio kwamba unakuwa ovyo. Kwa mfano ukitoka kwenye mechi zetu tunazungumza kwa kiutaki, kwa nani zaidi. Ukitoka kudili na mama au kudili na baba, mkiwa
Yaani ukitoka kwenda
ya kufanya mapenzi, lazima uoge ndio uishike.
kufanya sio mapenzi kiurahisi.
Usishike ukiwa mchafu. Umeelewa vizuri? Kwa watu wangu wa nje utaipata hii pete, itabadilisha maisha yako kabisa. Kwa hiyo usina wasiwasi, nitakutumia kwa njia ya DHL, itakufikia mzigo wako kwa gharama nafuu sana. Nafikiri kutokana na nchi unayopeleka na DHL wanaangalia uzito wa kilo unacho
Na pesa zake wanatumia popote.
popote pale. Nimesema hii ina utofauti, hii unatumia popote pale. Leo nimezalisha hapa Tanzania, hii naweza nikatoka hapa nikaenda Kenya nikazalisha hela ya Kenya. Naweza kutoka nikaenda Zambia nikazalisha hela ya Zambia. Nikaenda Marekani nikazalisha, nikaenda Canada kwa jamaa zangu kule nikafika nazalisha hela ya Canada. Nikaenda Ufaransa nikafika nikazalisha hela ya Ufaransa. Kwa hiyo popote pale haina kikomo, muda wowote unafanya kazi. Ndio.
Sawa, tuendelee na yale mawasiliano.
Mawasiliano yangu napatikana kwa namba yangu ya Voda, ile ni moja tu. Ni 0768960040. Narudia tena namba yangu. Namba yangu ni 0768960040. Namba ya Voda hiyo nahitaji tena mara tatu. Na hata mtakao mnaangalia kwenye clip yangu hapa chini na juu, ataweka mwandishi wa habari namba zangu. Namba zangu zitakuwa pale chini ya clip yangu zitakuwepo pale. Namba yangu ni 0768960040. Nahitaja tena vizuri. 0768960040.
Mimi ni kushukuru sana.
Asante sana ndugu yangu, asante sana.